Spika, kwa kuwa tupo katika dunia shindani na kwa kuwa kwa jambo mtu anapofanya vizuri ni vyema ukampongeza, nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kuipongeza Dar Young Africa kwa kuendelea kusambaza maji nchi nzima. Mheshimiwa Spika, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli kwa Yanga hii haikamatiki wala haishikiki. Na niseme wazi kabisa, kwa upande wetu wa Msimbazi tuendelee kujipanga, na kwa kuwa sisi ni chama kubwa tutajipanga vizuri. Ukubwa ni kuvumilia, tuendelee kuvumilia na imani haya ni mapito, tutaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa nichukue fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye sehemu kuu tano ambazo ni hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24, mafanikio yaliyopatikana na changamoto na hatua zilizochukuliwa, na mpango na bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/2025.
Sikusema hili wakati akisoma hotuba yake, yako maneno ambayo amezungumza nje ya ile hotuba, lakini yako pia maneno ambayo ni ya msingi sana na ameyasema, ila hayako kwenye ile taarifa aliyotuletea kama bunge. Kwa hivyo taarifa zetu rasmi za bunge zitakaa na ile ambayo ametukabidhi. Kwa hivyo wanasimba, niliona wanasikitika humu ndani, msiwe na wasiwasi, maneno aliyosema kuhusu Yanga hayamo kwenye taarifa yake rasmi ya bunge. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Waheshimiwa wabunge, tutaanza na Mheshimiwa Vumbi.